Naam, sasa tukiangazia kaunti ya Kirinyaga ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo amezuru kaunti hiyo, lengo likiwa ni kuuza sera za chama cha Jubilee. Rais alikuwa ameandamana na naibu wake William Ruto pamoja na viongozi wengine wa eneo hilo akiwemo aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru na kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua. Tupate kina cha taarifa hiyo.
Wanasema tuendelee.
Kampeni za chama cha Jubilee zikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta zilisheheni ukosoaji wa manifesto ya muungano wa NASA uliozinduliwa hapo jana.
Ati anatuambia anataka kubadilisha katiba, turudi ile katiba ya zamani ya hybrid system ambayo rais anaamua ile inaendelea kwa executive, anaamua ile inafanyika kwa bunge na anaamua ile inafanyika katika mahakama. Watu wa Kirinyaga, mnakubali ya kwamba turudi nyuma ama tuende mbele? NASA group, they have no moral authority to talk about corruption cartels because their entire campaign, including the choppers they are using, is funded by corrupt cartels who siphon billions of money from Anglo Leasing to every other scandal that took place in our country.
Ajenda ya kutuambia ya kwamba tumefanya makosa kupeleka watoto wetu wasome dijitali. Wanatuambia hawa hawana haja na hiyo dijitali, wataturudisha ati twende tukakope na tukaombe watu watupatie vitabu. Huyo ni mtu ambaye kichwa yake bado inafikiria tiana. Wakati sisi tunasema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba tumejenga madams na irrigation projects ndio Wakenya wawe na chakula ya kutosha, wanasema tu hakuna unga. Kwani unafikiria kusema hakuna unga ndio italeta unga?
Aidha, Rais aliwaonya wanakandarasi ambao hawajakamilisha miradi waliopewa na wale waliofanya kazi duni.
People who are doing shoddy work, people who are being given contracts and not completing, watakuwa blacklisted na wasiseme kazi inapatiwa wengine.
Wakati wa kampeni hiyo, Rais pia alifungua kituo cha kisayansi cha uzalishaji wa mifugo.
Kuja na kuwasilishia rais.
Wagombea wa kiti cha ugavana Anne Waiguru na Martha Karua walihudhuria mkutano huu licha ya mvutano wa hapo awali wa ni nani angemkaribisha rais kati ya wawili hao. Hata hivyo, rais hakumuidhinisha Anne Waiguru anayegombea kiti cha ugavana kupitia chama cha Jubilee, akisema kuwa wananchi wa Kirinyaga wako na uhuru wa kumchagua ambaye wanamtaka. Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Kabira Daisy.